Moja ya mizigo ambayo inafanya poa zaidi right now, huwezi acha kuutaja huu mzigo bana. Damsel. So Lord Bedford anakubali kupokea proposal ya kuposwa kwa binti yake kipenzi Elodie na watu wa falme ya Orio, posa ambayo imeletwa na malkia wa falme hiyo Queen Isabel, ya kumtaka binti yake kipenzi Bedford kwenda kuolewa na mtoto wa malkia huyu na prince pia wa Orio Barobaro Henry. Sasa Lord Bedford hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukubali tu proposal na kuanza pia kumshawishi binti yake, cause falme ya Orio ilikuwa ni falme ambayo ina uwezo mkubwa kwelikweli na utajiri pia wa Alhaji Aliko, kitu ambacho Bedford aliamini ndicho kingeweza kuwasaidia wao na watu wao pia wa himaya yao ambao wako kwenye struggle kubwa ya hali mbaya, na huko hawakuwa na maji wala chakula, msosi iko, hali ambayo ilipelekea watu wa eneo hilo kustruggle, na ndipo hii ya kupokea posa ikawa neema kwao kusikia mtoto waliyemkuza na kumlea hii leo anatakiwa na falme tajiri ya Orio ambayo iko na ni kama pia nchi ya ahadi, maziwa na asali, ndicho wao walikuwa wanasubiri kukikinga. Licha ya Elodie pia kutofurahia hili, lakini msisitizo baba yake kuwa ndoa hii ingewasaidia watu wa himaya yao, hivyo binti huyu hakuwa na jinsi nyingine yoyote ile zaidi ya kukubali tu for the sake of their people. Na ndipo hapo safari ikaanza, ikiwa ni safari ndefu kwelikweli, kuvuka ngome yao kupitia Toboro Meridian, kisha kuendelea mbele kwenye ufalume wa Orio ambako huko ndo ukweni pia kutarajiwa kwa binti huyu wa mwamba Lord Bedford. Na baada pia safari ndefu, hatimaye wakawasili kwenye kasri hili la Orio, na mapokezi pia akawa makubwa kinoma, kama pia kutembezwa kasrini humu na baadaye pia kuoneshwa mahala ambako familia hii ingefikia na kupumzika pia, especially princess to be bibie Elodie. Lakini sasa Elodie akiwa mahala hapa anazunguka zunguka huko na kule, kwa mbali anamuona binti huyu upande wa pili wa kasri. Wakatazamana kwa sekunde kadhaa na binti yule, na baadaye akawa ameondoka. Lakini Elodie pia akawa amejipa moyo kuwa huenda itakuwa ni dada mume wake mtarajiwa, so amefurahi tu kumuona akiwa pale. Kesho yake ikawa ndo siku ya binti huyu kukutanishwa na familia ya mume wake mtarajiwa na mume wake pia, na kula kiapo kwa malkia wa kasri hili Queen Isabel. Na ndipo pia kukutanishwa na mume wake Prince Harry, ambaye ndo alikuwa muda wote huu anasubiri jiko lake ubibi ili akaanze maisha naye pamoja kasrini hapa. Basi ndo hivyo, wawili hawa wakapata nafasi ya kujuana hivi na vile kabla ndoa yao pia, na Elodie kujoin familia hii ya falme ya Orio. Lakini sasa upande wa pili, Queen Isabel akawa ametoka kufanya mazungumzo na Lord Bedford kuhusu posa binti yao Elodie, lakini cha kushangaza baba huyu alipotoka ni kama kuwa sawa hivi, kitu ambacho mke wake akataka kujua nini ambacho kimemsibu na amezungumza nini pia na Malkia Isabel. Lakini kichuma akawa kimesisitiza kuwa maongezi yao yalikuwa poa tu, lakini namna alivyokuwa anaongea ikawa imemtisha mke wake na akawa ametaka kujua pia ni kitu gani kingine ambacho anamficha au masharti gani mengine ambayo amepewa na falme ile. Lakini Bedford akawa ameendelea kusisitiza kuwa kila kitu kiko sawa. Bado mke wake akawa ameendelea kuhoji, kitu ambacho akampatia hasira huyu mwamba, lakini pia kikawa kimezidisha hofu huyu mama yake Elodie. Akajiuliza nini anafichwa hapa. Sasa hii ikamfanya bibi huyu atoke kwa siri kwenda kwa Malkia Isabel kuongea naye pia kwa mitego ya hapa na pale, ili ajue nini ambacho kimejificha ambacho mume wake ameshindwa kuzungumza muda ule. Sasa ndo hapo pia akawa amegundua kuna kitu kiko sawa kabisa kuhusu familia, na hata ndoa binti yao na prince wa falme hii sio kitu tena cha kuweza kufurahia, na kuna siri nzito pia ambayo mume wake anaijua lakini ameificha. Sasa Fasta ikabidi atoke kwenda kuonana na binti yake ambaye hata hivyo hawakuwa na ukaribu kivile, kwa sababu huyo alikuwa ni mama yao wa kambo tu, so alikuwa anamchukulia poa kinamna fulani. Lakini mama huyo akamuonya sana Elodie kuwa ndoa hii sio salama tena kwake. Lakini Elodie na mdogo wake wakashangaa, cause huyu mama ndio ambaye alipigania hii ndoa na hii leo tu asubuhi alikuwa sawa Elodie aweze kuolewa. Sasa akashangaa nini ambacho kimetokea. Lakini ndio hivyo, bibi akazidi kusisitiza kuwa kuna vitu ameviona viko sawa, so Elodie aweze kutafakari kabla hajaingia kwenye janga hili ambalo liko mbele yao. Sasa wakati wanaendelea na mazungumzo, baada ya muda kidogo mzee Bedford naye akawa ameingia na stori zikawa zimekata, lakini mama akamsisitiza mwanaye kuwa afikirie mara mbili mbili kabla kuendea kwenye ndoa, kitu ambacho kilimwacha njia panda Elodie. Na ndio hivyo, bi mkubwa akawa ametoka na akamchana pia mume wake pale mlangoni kuwa atakuwa responsible kwa lolote baya ambayo itamkuta binti yao, kwa sababu anajua kabisa nini ambacho kiko mbele. What a controversy. Sasa siku ya ndoa ndo hii ikawa imefika na bibi akawa ameandaliwa, na punde pia akasogea shina nini kuungana mume wake na kupitishwa pia kwa ndoa hii ya mwanamfalme wa Orio na binti pia kutoka ngome ya Bedford kwa kiapo cha kwenda kuanza maisha yao ya pamoja. Na ndo hivyo binti huyu akawa ameagana familia yake, huku still mama yake pia akiwa hajaridhishwa, lakini kwa kuwa mume wake amelazimisha ikabidi atulie mtima kukandamisha, lakini deep down akawa anajisikitisha kwa kile ambacho amekifanya kwa binti yao ambaye maisha anaenda kuanza na ikichuma, lakini kuna kitu kimejificha. Lakini kwa sababu baba yake alikuwa ameridhia, wakaona watulie, lakini bado maswala yalikuwa pale, nini kinaendelea hapa?
Sasa baada ya ndoa ile kukamilika na binti huyu kuondoka na mwana mfalme, akashangaa kuona analetwa mahala hapa kwenye mapango haya, na aliposogea mbele mbele akashangaa pia kuona watu wakiwa wamevalia vinyago usoni, akiwemo pia mamake mkwe Malkia Isabel. Elodie akaendelea kujiuliza maswali, lakini ndo hivyo akaambiwa kilichokamilika kule mwanzo ilikuwa ni ndoa ya kifalme tu, lakini ambacho kimekuja kufanyika huku kwenye mapango haya ni kamilisho la ndoa hii kwa mila zao ambazo kikawaida huwa wanafanya kwenye mapango haya ili kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa kabla wawili hawa kwenda kuanza maisha. Sasa akashangaa pia kuona kinatolewa kisu na Malkia Isabel, na akaenda akamkata Prince mkononi, na akamtaka pia Elodie naye atoe mkono afanyiwe hivyo hivyo pia. Binti huyo akachanwa mkononi na mikono yao pia yeye na mume wake akakutanishwa na kufungwa pia ili kukamilisha agano hili la damu na giza. Na baada ya muda pia wakaruhusiwa sasa kwenda tayari kuanza maisha yao ya ndoa, kwa sababu taratibu za kimila pia zimekamilika. Lakini wait, mbona kama mapigo ya moyo ya mwamba yamebadilika na anaanza kudunda kwa kudunda na kudunda katika hali isiyo ya kawaida? Kuna nini hapa? Sasa ile Elodie kufungua macho na kustuka, na ndipo hapo sasa Elodie akawa amejikuta kwenye eneo la kutisha kinoma chini ya mapango haya, na akiwa pia anajitafuta kuona atokaje tokaje huku. Ndipo hapo pia akawa amekutana na bonge moja ya dragon ambayo imekuwa ikiishi huku kwa miaka mingi kinoma. And too bad pia akawa ameanza kumwinda hubibie, kitu ambacho akawa kimefanya maisha yake huku chini ya handaki hili kuwa ni mabaya kinoma. Nini amekosea hajui, nini kimetokea haelewi, kipi kimezua uadui, vipi amekuwa kwenye hali na kwa nini wanamfanyia ufidhuli. Sasa nani wa kumtoa ikawa shughuli turi, tuli, adhuhuri, ukatili, alasiri. Hubibia akawa anapambana bila msaada wowote ule. Sasa huku na kule akagundua kwamba kumbe huu ni mchezo na sio yeye pekee ambaye amekuwa anachezeshwa kwenye hii sinema. Kumbe kumekuwa kinafanyika hivi kwa miaka mingi na kwa mabinti wengi kweli ambao wamekuwa wanatolewa kafara na falme hii ya Oria kwa ajili ya kujineemesha, na mbaya zaidi hakuna binti yoyote yule ambaye alitupwa huku chini na akafanikiwa kutoka na uhai. Mind you, pia lile jidude pia liko hapa kumsaka ubibie by fire by force ili amtoe uhai. Na only way ya ubibie kuweza kutoka hapa akiwa mzima ni kupambana kutafuta njia ya kutokea. Lakini mind yule dragon pia likawa limemuona bana na likaanza kumfuata hadi nje ambapo pia alikuwa ameweza kutoka Elodie. And fortunately lile jidude likawa halijamuona, kitu ambacho kikampatia unafuu akiwa hapa Elodie. Sasa kutokana na kumkosa Elodie, lile dragon likawa limecharuka kinoma kiasi cha hadi kule kwenye ule ufalme wa Oria ukaona pia wameona na kushtuka kwamba kuna kitu kiko sawa, na kwa amehisi pia huenda Elodie amesepa. Sasa fanye nini kama sio kwenda kumchukua yule mdogo wake Elodie kisha kumtupa? Na aliamini kwa sababu ni mdogo wake na damu yao ni moja pia, basi lile dragon litamla huyu binti na kutulia, likiamini kwamba ni Elodie. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba familia hii ya kifalme kuna maagano ambayo walifanya kiapo cha damu na lile dragon miaka mingi iliyopita, baada ya mfalme wa kwanza na wa zamani pia wa Oria kipindi hicho kuwaua kikatili watoto watatu wa ile dragon, kitu ambacho kilimtia hasira sana ile dragon, na akaamua kufanya payback na akajiapiza pia, na ikawa pia ni utaratibu kwamba kila kizazi cha ufalme huu ambao kitaingia madarakani lazima kitoe watoto wake watatu kwa dragon huyu kama sadaka ya dhambi ya kumuulia watoto wake watatu miaka ile. So kila kizazi ambacho kinaingia madarakani lazima kiweze kutoa watoto watatu kwenda kwa ile dragon ili hali ya pale kwenye ufalme huu iweze kutulia. Sasa kitu ambacho alikuwa anafanya viongozi wa falme hii ya Orio ni kwenda kuwachukua wasichana kwenye vijiji vingine kwa ahadi ya ndoa, alafu akija sasa wanajifanya kama vile wanafanya tambiko, kumbe wanachanganya damu yake na damu ya watoto wao pia, ili wakimtupa kule pangoni ili dragon lihisi kwamba ni damu ya watoto wa zile falme, kumbe hawakuwa watu wa falme, ila walikuwa wamechukuliwa vijijini huko kwa ahadi ya ndoa, lakini kumbe hakuwa kuna ndoa. So ndo hivyo Elodie aliporudi mule kumkomboa mdogo wake, sasa akawa amejaribu pia kumueleza ili dragon kwamba kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe halielewi na limekuwa pia linasalitiwa na zile falme za Orio, na hawatoi damu ambazo ni damu halisia, wanatoa watu ambao ni innocent. Sasa unfortunately hili dragon likawa halijamuelewa kabisa Elodie na likawa anataka kumwattack. Elodie pia akajaribu kushambulia huku na kule huku na kule. Bahati mbaya sasa ile dragon likawa limeungua moto kwa moto ambao lenyewe limekuwa likiutoa, na Elodie pia kwa roho nzuri likawa limemsaidia yule dragon na kumwambia pia kwamba bana, tuungane kwa sababu ile falme inadanganya na imekuwa pia ikifanya hivi kwa miaka mingi. So ndio hivyo kwa wameungana kuweza kurudi sasa kwenye zile falme kule. Sasa kufika kule pia wakuta michezo ni ile ile. Binti mwingine pia akawa anaolewa na Prince Harry kwa ahadi pia kuzitajirisha familia zao, kumbe that was a lie. Na ndo Elodie pia akawa ameingilia kati kumuokoa binti huyu, na kama vile Malkia Isabella akawa haelewelewi hivi, le dragon pia likawa limekuja kuonyesha kwamba limeshaelewa michezo yao michafu. So nini afanye? Akawa ameataki familia na kuwaua watu wote, kitu ambacho pia kikawa ni mwisho wa Falme hii ya uongo na dhambi ya Oreo, lakini pia ikawa ni mwisho wa sinema yetu kali hii hapa ya kuitwa Damsel, ambao leo kama kawaida pia tumesimulia mwanzo mpaka mwisho, ambapo hapa ndo pia tunamalizia mzigo wetu wa Damsel pia.